Kilele cha mahojiano ya kina ya watu 12 wanaotafuta kukalia kiti cha jaji mkuu, miongoni mwao wakiwa wanawake wawili, ni mkutano wa makamishna hawa 9 mjini Naivasha, hususan kupiga kura ya kumchagua aliyeibuka mshindi. Sheria ya JSC ikitoa siku 7 baada ya kukamilika kwa mahojiano kwa makamishna hao kumpendekezea rais jina moja. Ijumaa ikitizamiwa kuwa siku ambayo rais atajuzwa ni nani anayependekezwa kumrithi Jaji Mutunga. Kila kamishna wa JSC atapiga kura kulingana na aliyempa alama zaidi katika vigezo 7 vilivyoratibiwa kwenye sheria ya JSC. Mshindi atahitaji kura 3 au zaidi za kumteua.
You must be distinguished in the law.
Umahiri wa mtu kwenye masuala ya sheria, masomo na uwezo wa kusimamia idara ya mahakama zikiwa miongoni mwa sifa anazohitajika kuwa nazo jaji mkuu.
Your vision for the judiciary.
Kadhalika, uwezo wake kudadisi masuala ya kisheria kwa ufasaha, maadili mema ya kikazi na katika maisha yake ya kibinafsi. Awe ameridhisha kuwa hapendelei yoyote, kando na kuwa na uwazi wa fikra na kuweza kutoa maamuzi kuhusu masuala nyeti bila kukiuka sheria.
What have you given back to society?
Huduma za mtu zinazochangia kuimarisha jamii pia zikizingatiwa.
Yes. The president shall appoint.
Rais Kenyatta atalipendekezea bunge atakayeteuliwa na kisha bunge kumchunguza na kumuidhinisha, kisha ateuliwe rasmi na rais. Hata hivyo, bunge likimkataa aliyependekezwa, shughuli itaanza upya. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.